Vile niweke mawe, niweke mawe Mbwese. Haya, wacha niweke mawe. Weka mawe, weka mawe. Salamu alaikum. Leo tuko na furaha sana, tuko hapa na tunafurahi, na madamu wetu amekuwa akitusaidia sana. Ama ni urongo ama ukweli? Wale Waislamu wanapenda maulidi, tunaendaga pale tunawekewa gari mafuta inatupeleka mpaka maulidi. Urongo ama ukweli? Anatusaidiaga gari na mafuta tunaenda mpaka nini? Haya, vile vile ametusaidia mambo mingi sana. Tuiko na wafanyikazi wangapi Waislamu ambayo wanafanya kwa hii county, waiko wanafagia kutokana na Governor Susan Kihika, si ni wengi? Ni kama ngapi? 30 ama 60, au sio? Tuiko na kijana wetu wa mochari. Haiko wapi kijana wa mochari? Huu ndo mkikufiwa hapa ndo ule pale. Anaweka maiti yenyu vizuri. Na yote afanya nini? Ametusaidia. Au sio? Alafu ndugu yangu Gikaria haiko hapa. Alikuwa meya wangu. Gikaria alikuwa meya wangu na sasa nataka kiti ya nini? Ya useneta. Mtampatia ama mumpatii? Mbwese, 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 mbwese. Mtampatia ama mumpatii? Na alikuwa ameniambia atasilimu atakuwa Muislamu. Sijui ni leo ama utasilimu leo mheshimiwa? Haya. Vile vile niweke mawe. Niweke mawe. Mbwese. Haya, wacha niweke mawe. Weka mawe. Weka mawe. Gavana Waislamu hao wote. Wakati ile ingine tulikuwa na ODM na tulikuwa na UDA, lakini sasa hivi tunapiga kura yote pamoja kwa sababu serikali imefanya nini? Imeungana. Kwa hivyo ile kura unapata Waislamu, na Waislamu sasa hivi tuko karibu 80,000 Nakuru wote, Nakuru County ni 80. Tuko wengi, hii kura yote inaingia. Hakuna kura inaenda kwingine. Alafu tunaweka mawe. Waziri wetu Ali Hassan Joho 2032. 2032. 2032. Anaweka nini? Mawe. Anaweka nini? Hapo tunafurahi. Alafu tulikuwa na shida moja ya maji pale msikiti ya Bondeni. Watu walikuwa wanakuja kukata, watu wa Wasrep. Lakini unajua Bondeni pale ni kusugu. Watu ni masugu kabisa. Huwezi kuja kukata maji kwa msikiti. Lakini kupitia Sam Mboro akatuma Mau. Mau akatusaidia, akaita Kibet Komen, tumeenda kwa wale watu wa Wasrep na wamesema hiyo deni ya borehole wanatuwevia. Na hiyo yote ni nguvu. Gavana, hata kama huko kazi inaendelea. Na huko kwetu hakuna mchezo. Ukikuja hapo unaleta ujinga, unafanya nini? Unafanya nini? Sisi tuiko tayari na tutakuunga mkono kwa vyovyote. Na tuko na kijana yetu hapa. Waislamu, Waislamu mwiko na nguvu. Mwiko na nguvu. Maimamu waiko hapa, msikiti zote. Tunaomba maimamu. Msikiti zote mkienda huko, hata kanisani wanasemaga, wanatangaza candidate wao. Mkienda msikitini huko, tangazeni governor, tangazeni Gikaria, tangazeni Fadhili, tangazeni rais. Hiyo msiogope, tuko wengi. Na hii kitu na Kristo, tukipiga kura, mtapiga kura na Kristo. Wale wana Kristo ndio mkono. Ai, ni hatari, ni hatari. Hao wakipiga kura raundi, tuko na Fadhili kwa bunge. Urongo ama ukweli? Mkipiga kura Fadhili kwa mbunge? Tuko wengi na hao ni wachache tu. Hawa ni wachache tu. Na Duale hapa, tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni. Na Duale hapa anatusaidia sana kwa chama. Chama ya UDA iko na nguvu hapa. Chama ya UDA iko na nguvu. Niweke mawe. Wewe unajua huyu mtu alikuja akitukana madam, tulikuwa tunampangia kazi, lakini wacha nisiseme. Ilikuwa mbaya. Ingekuwa mbaya. Ama niseme? Acha nisiseme. Sasa huyu kijana, simama wewe, simama hapa. Huyu kijana tumsaidie. Huyu kijana tumpe nguvu. Alafu Mheshimiwa Rama msimsahau. Ile ni nyingine, idi nyingine alichinjia watu wa West ng'ombe. Ukweli ama urongo?
Watu wa West mlichinjiwa ng'ombe na Arama? Haya, Gikaria anatukaribisha kwake, ni ndugu yetu Muislamu. Atasilimu lini? Alafu yuko na bibi moja mzuri, anakaribisha watu kwa nyumba vizuri. Wapi Najma? Makofi ya Najma hapa. Huyu ana nia mzuri ya kusaidia Waislamu. Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa nikimalizia, title deed, title deed kwa msikiti zetu hatuna. Tungeomba tusaidiwe. Asanteni sana, wekeni mawe two term, two term, two term ya rais. Two term ya rais. Two term ya rais. Bose, bose. Asanteni.
Asante mzee wetu Gibe, weka mawe. Haya.